الله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii na kwa neema ya afya na taufiq alotujalia kuendelea kuwa pamoja nanyi katika mfululizo wa vipindi hivi tunapoendelea na saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tulivyotaja katika baadhi ya vipindi, huu mwezi mtukufu wa Ramadhan unakusudia kutulea na kutubadilisha na tuweze kujipamba na bora ya akhlaq na tabia. Na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika khutba yake maarufu kama al-khutbatu Shabaniya inatuelekeza kwa mambo ya kimsingi, mambo muhimu ambayo kwamba yatakana kuyazingatia katika siku hizi tukufu ili kuweza kuchuma faida na manfaa makubwa yaliyomo katika mwezi huu. Mojawapo ya maongozi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi katika mwezi huu mtukufu na ambayo kwamba takana kuyaendeleza na kuyajenga na kuyafanyia bidii na kuyaimarisha ni silatu rahm, ambayo silatu rahm yani kuunganisha jamii, kuunganisha ukoo, kuunganisha kizazi, yametamkwa katika maneno yake katika nafasi mbalimbali. Wasilu arhamakum, kwamba amri kuunga na kuunganisha jamii, kuunganisha ukoo, familia, kuwa karibu. Katika baadhi ya maneno yaliyopokelewa kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi, usi shahida min ummati wal ghaib minhum, na usia ambaye kwamba ananishuhudia, ambaye kwamba yuko nami katika miongoni mwa umma huu na ambaye kwamba hayuko, waman fi aslabi rijal, na wale ambao kwamba katika migongo ya wanaume, wa arhami nisa, na waliomo katika migongo ya wanawake, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama, an yasila arrahm wa in kanat minhu ala masirati sanatin fa inna dhalika min ad-din. Aunganishe ukoo, aunganishe jamii, aunganishe familia, hata kama itakuwa ni kwa masafa ya mwaka, yani kwa kusafiri kiwango hicho, aunganishe mtu jamii na asikate ukoo wake. Vile vile imepokelewa kutoka kwa Aima alayhim salam, Imam Sadiq alayhi salam asema, qultu li Abi Abdillah, mwenye kupokea riwaya asema, qultu li Abi Abdillah alayhi salam, takunu li qarabatun ala ghairi amri, naweza kuwa na mtu wa karibu yangu lakini twatofautiana katika dini. Alahum alayya haq, je, wana haki juu yangu? Qala na'am, haqqu rahim la yaqta'uhu shay'un. Naam, haki ya kizazi haiondolewi na kitu chochote, haikatwi na kitu chochote. Wa idha kanu ala amrik kana lahum haqqan, wakiwa wako pamoja nawe katika dini basi kuna haki mbili, haqqu rahim wa haqqu lislam, haq ya kuwa ni katika ukoo na haki ya kuwa katika Uislamu. Tunaamrishwa kuunganisha jamii, kuunganisha kizazi, kutengeza uhusiano hata na wale ambao kwamba watakuwa wametukata. Mara nyingi unaweza kupata kwamba unajaribu kuunganisha ukoo na kutengeza uhusiano na baadhi ya watu ya karibu yako, lakini unapata matokeo kinyume kwamba wao wanakukata.
Wanakufanyia tofauti na unavyowafanyia. Tunaamrisha tuwaunge hivyo hivyo. Silu arhamakum wa in qata'ukum, unganisheni koo zenu, unganisheni jamii zenu, hata wao wakiwakata. Usiwe vile vile utawakata kwa sababu wamekukata. Katika hadithi nyingine, ni jambo lipi linalochukiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi? Jawabu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumchukulia Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika. Qala thumma madha, kisha mwenye kuuliza akasema kisha nini? Qala qati'atu rahim, kukata ukoo. Qala thumma madha, kisha akasema ni nini kinachofuatia? Qala al-amru bil munkar wan nahyi 'anil ma'ruf, kuamrisha maovu na kukataza mazuri. Jayyid. Kuunganisha ukoo na mtu ambaye kwamba anakufanyia uzuri na anakutendea mambo mema ni jambo ambalo kwamba linatarajiwa, lakini mtihani ni kuunganisha uhusiano, kuwa na uhusiano na kuhifadhi uhusiano na mtu ambaye kwamba anakufanyia kinyume. Na hapo ndipo ambapo kwamba mtu akhlaki yake inajaribiwa. Tumehimizwa sana kutokana na hadith kuangalia pande hiyo, hasa kwa wale ambao kwamba wanatukata, wale ambao kwamba hawatufanyii wema na uzuri. Katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Aima alayhim salam, kwa Imam Sadiq alayhi salam, asema rawi, balaghani an Abi Abdillah alayhi salam anna rajulan ata an-nabiy, yani nimesikia kutoka kwa al-Imam Sadiq kwamba mtu alimjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi, faqal ya Rasulullah ahlu baiti abau illa tawathuban alayhi, watu wa karibu yangu hawafanyi ila kunikera, linalonikera, wa qati'atun li, na kunikata, wa shaima, na kufanyia mambo ambayo kwamba ni yenye machukizo. Fa arfudhuhum, je ni wakatae, ni watenge, nisiwe na uhusiano na wao? Qal idhan yarfudhukum Allahu jami'an, ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawakataa nyote. Wao wamekata, wamemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukiwakata vile vile utakuwa umemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyote mtakuwa mmekataliwa na Mwenyezi Mungu. Qala fa kaifa asna, sasa auliza ni vipi nifanye, nifanyeje sasa katika hii hali? Qala tasilu man qata'ak, amri ni kwamba uunganishe aliyekukata, wa tu'ti man haramak, na umpe ambaye kwamba amekunyima, watafu amman dhalamak, na umsamehe ambaye kwamba amekudhulumu. Fa innaka idha fa'alta dhalik, wewe ukifanya hivyo, kana laka min Allahi alayhim dhahir, utakuwa umepata usaidizi wa Mwenyezi Mungu juu yao, yani una hujja juu yao. Bwana mwingine anamwambia al-Imam Sadiq alayhi salam, inna li ibnu ammin asiluhu, nina kazini yangu, kijana yangu, nina muunga, fayaqta'uni, naye ananifanyia kinyume, ananikata. Wa asiluhu fayaqta'uni hatta laqad hamamtu liqati'atihi iyaya an aqta'ahu, mpaka nimeona nimkate kwa yeye kwa kunikata. Ataadhanu li qat'ahu, je utaniruhusu ama nina ruhusa mimi ya kumkata? Qala innaka idha wasaltahu wa qata'ak, wewe ukimuunga na ukawa umeunganisha uhusiano na yeye na yeye akawa amekukata, wasalakumullahu azza wa jalla jami'an, Mwenyezi Mungu ataunganisha nyote. Wa in qata'tahu wa qata'ak qata'akum Allah, ukimkata na yeye akukate, Mwenyezi Mungu atawakata nyote, yani utakuwa umekuwa umeondoka katika rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunapata katika Khutbatu Shaabania kwamba mwenye kuunganisha familia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuunganisha na rahma zake siku ya Kiyama, na mwenye kukata jamii yake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala pia atamtenga na kumkata na rahma zake siku ya Kiyama. Kwa hivyo katika siku hizi tukufu, moja katika mambo ambayo kwamba tunatakana kuyafanya ni kujaribu kujenga uhusiano mzuri na familia zetu na watu wa karibu yetu. Bora ya amal ni kujaribu kutengeza hali iliyoharibika baina yetu na baina ya wenzetu, ndugu zetu, dada zetu, ami zetu, mashangazi, kuwaleta kwa karibu. Na si kwamba ni lazima mtu awe mwenye kutoa mali katika hili, bali kwa salamu, kuwapelekea salamu, kuwajulia, kuwauliza hali katika hali ya dhiki, kuwa ni mkono wa kuwasaidia na kadhalika. Baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta uhusiano mzuri na kuleta uwiano mwema katika jamii ni kuunganisha jamii zetu, kuunganisha koo zetu. Na hii yatakana ienee katika mujtama wetu, ili kwamba kheri iwe ni yenye kutawala, ili kwamba wema uwe ni wenye kuenea. Walitakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wawe miongoni mwenu watu ambao kwamba wanaita watu katika kheri, wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwezi huu uwe ni mwezi wa sisi kutengeza mahusiano baina yetu, kuwa ni mwezi ambao kwamba tunaunganisha jamii zetu, uwe ni mwezi ambao kwamba tunapata joto la undugu na kuwa na mahusiano mema ambayo kwamba itatupelekea sisi kuhakikisha malengo makubwa. Hii ni njia, ni wasila ya sisi kuweza kupambana na mambo mengi katika maisha yetu, katika dunia yetu, na ndio njia ya sisi kufaulu. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.